Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.
Wa akhraja Ibn Asakir, na ametoa Ibn Asakir anhu, kutoka kwake, qala, akasema laqad amara an-nabi sallallahu alayhi wasallam Abu Bakr an yusalli bin nasi, kwa hakika alimwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam Abu Bakar asalishe watu. Wa inni ushahidu, na mimi nashuhudia, wama ana bighaibin, na mimi wala si kwamba sipo, sijaondoka hapo, wama bi maradhun, wala sina maradhi yoyote. Faradhina, tukaridhia, lidinina, kwa dini yetu, ma radhiya bihi nabi sallam liduniana, jambo ambalo Mtume sallam karidhia kwa dunia yetu. Kwa maana sasa ikishakuwa yeye anatusalisha tukaridhika, basi na kwa ukhalifa wa kutawala nako tumeridhika. Qala alulama, amesema wanazuoni, wa kana ma'rufan, na ilikuwa inajulikana bihaliyati limamati fi zamani nabii, kwamba anazo sifa za uongozi au uimamu tangu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akhraja Ahmad wa Abu Daud wa ghairuhuma, na ametoa Ahmad na Abu Daud na wasokuwa hao, an Sahl ibn Sa'd, kutoka kwa bwana Sahl ibn Sa'd, qala, akasema kana qitalu baina bani Amr ibn Auf fabalagha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faatahum ba'da adh-dhuhri liyusliha bainahum wa qala ya Bilal in hadarat as-salatu wa lam ati famur Aba Bakr falyusalli bin-nasi falamma hadarat salatu al-asri aqama Bilal as-salat thumma amara Aba Bakr fasalla. Hili nalo tukio jingine kubwa sana. Ametoa Ahmad na Abu Daud na wengineo kutoka kwa Sahl bin Saadi amesema kana qitalum, palitokea vita kuuana, wanapigana watu baina Bani Amri, baina ya ukoo huo wa Bani Amri bin Aufi. Inaonekana kama walikuwa ni watu wanaishi katika kijiji kimoja nje ya mji, wamegombana, wanapigana huko. Kwa hivyo walitaka kusuluhishwa, ende mtu akawasuluhishi. Fabalagha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ikamfika taarifa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faatahum, akawafikia baada dhuhuri, baada ya dhuhuri. Kasali ya dhuhuri kwa Madina, akatoka kwenda kuwasuluhisha nje ya mji huko wanakogombana hao Bani Aufi, Bani Amr bin Aufi. Liyusliha bainahum, ili apatanishe baina yao, asuluhishe. Sasa wakati anaondoka, waqala, akasema ya Bilal, e Bilal, anamwambia Bilal huko Madina anaondoka, in hadharati salatu, ikiingia sala ya alasiri, anakusudia maana hapo anaondoka dhuhuri na atakwenda kupatanisha watu nje ya mji. Kwa hivyo inawezekana mazungumzo yakawa marefu huko katika kupatanisha, alasiri ikafanyaje? Ikamkuta huko. Sasa huku Madina kutatakiwa mtu asalishe badala yake. Muadhini yupo Bilal na ndio mwenye kukimu. Sasa anamwambia Bilal, ya Bilal, idha hadrati salatu, utakapofika wakati wa sala, nakusudia alasiri, walam ati, na mimi bado sijafika, yani sijarudi kutoka kule kwenda kupatanisha ugomvi. Hapo ni wakati wa baada ya sala ya dhuhuri. Anamwambia famur Aba Bakr, mpe amri yangu Abu Bakr. Si amri ya Bilali, sasa ni amri ya Mtume. Bilali anatakiwa ifikishe tu kwa Mtume. Mpe amri yangu Abu Bakr falyusalli binasi, asalishe nini? Asalishe. Kama sijarudi, kama nikirudi nitasalisha mwenyewe. Falamma hadhara salatu al-asri, ilipofika wakati wa sala asiri, aqama Bilalun, aliqimu sala Bilali as-salata, ile sala al-asiri, thumma amara Abu Bakr, kisha akampa amri Abu Bakr ile ya Mtume, fasalla, akasalisha watu. Unaiona wazi sasa kwenye tukio hili kwamba Mtume salamu alikuwa kama vile anamkaimisha uongozi nani? Abu Bakr, wakati yeye hayupo, na kuonesha kwamba nikiwa mimi sipo, huyu anaweza kuchukua na nafasi.
Wakati mwingine kusema kwa vitendo ni bora kuliko kusema kwa nini? Kwa maneno. Yaani kwa mfano mtu akikwambia bwana wewe, mimi uje uchukue pesa zako nyumbani. Kama hukunikuta mwambie shemeji yako. Bwana mmekuja mzee ananiambia nije nichukue pesa zangu. Na wewe itakuwa mtu wako ushamweka pale kumwambia bwana akija huyu jamaa kama sipo, hii bahasha hii hapa naona kwenye kabati, toa mpe hii bahasha. Kwa hivyo mtu anajenga kujiamini kwamba nikienda kama sikumkuta maagizo atakuwa yameachwa. Tumefahamiana? Na hilo ndio kilijenga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kama mimi sipo mambo yako kwa nani? Kwa Abubakar. Ndio alichokuwa kikijenga Mtume, kajenga mwenyewe. Na ndio nataka nikwambieni viongozi wanajengwa. Mtu mmoja hana maana kabisa ambaye yeye anafikiri atakuwa madarakani muda wote hataondoka. Huyu anakuwa ni mtu mpumbavu. Anaweza kuondoka kwa khiari, anaweza kuondoka kwa lazima. Kinaweza kumuondoa kifo, kinaweza kumuondoa maradhi, chochote kinaweza kumuondoa. Sasa lazima awe keshaanza kuandaa watu wanaoweza kushika nafasi yake ikiwa yeye hayupo. Ni muhimu sana hiyo, hata kwa imamu wa msikiti, hata kwa kiongozi wa familia. Kwa hivyo Mtume sallallahu alikuwa anayajua hayo, ana busara yake ya kutosha. Wa akhraja Abu Bakr Ash-Shafi'i fil Ghailiyat, kitabu hicho, wa Ibn Asakir an Hafsata radhiyallahu anha annaha qalat, kwamba amesema li Rasulullah, kumwambia Mtume sallam, idha anti maridhti au idha anta maridhta, kazitia irabu hizo ndio idha anta maridhta. Hapana, anayesema ni Mtume, anamwambia nani? Anamwambia annaha qalat li rasul, ndio alisema yeye mwanamke, idha anta maridhta qaddamta Aba Bakri, qala lastu ana uqaddimu walakin Allah yuqaddimu. Ndio sasa Hafsa ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wake zake, lakini ni mtoto wa Umar bin Khattab. Na Mtume sallam mke wake mmoja ni Aisha mtoto wa Abubakar, na mmoja ni Hafsa mtoto wa nani? Wa Umar. Kwa hivyo Hafsa anatamani baba yake ndo achukue nafasi ya pili. Tumefahamiana, iwe baada ya Mtume ni Umar. Aisha anaona raha kwamba baada ya Mtume ni baba yake Abubakar. Sasa kama baina ya Aisha na Hafsa kuna jambo la wivu. Sasa Hafsa anamwambia idha anta maridta, wewe unapoumwa kadamta Abu Bakri, unamtanguliza Abubakar. Kwa nini umtangulize Omar? Ndo maana yake. Kama vile kusema kwa nini umtangulize babangu, unamtanguliza babake Aisha tu. Yeye anakwenda kwenye jambo la wivu, hendi katika jambo lile la uhalisia. Watu wazima nafikiri tumefahamiana, watoto wadogo ambao bado mitima yao haijaanza kufanya kazi vizuri uweza kuwa silelewe hili. Qala, Mtume akasema, lastu ana uqaddimu, sio mimi ninayemtanguliza bwana, walakin Allah yuqaddimu, lakini Mwenyezi Mungu ndo anayemtanguliza. Kwa hivyo nayo vile vile hiyo ni ishara kubwa sana, na Mtume angetaka kumjibu Hafsa angemjibu kwa mengi. Kwani kule kwenye pango tulipokuwa wawili babako alikuwepo? Ingezidi kumkera, Ingezidi kumkera, lakini akaona bora tu amwambia kwamba sio mimi ninayemtanguliza, ni Mwenyezi Mungu ndio kamwekea nafasi hiyo. Ingekuwa mimi ningemjibu makali zaidi. Kweli huyu Mtume salam bil mu'minina raufu rahim. Ndio jana tukasema ile hadithi lazima burungutu ya kumwambia kipofu rudi. Ile ngumu sana. Pamoja na kwamba njia ina nyoka, ina wanyama wakali, we njoo tu, madhara unasikia adhana. Hii sina mtu wa kuniongoza, njoo hivyo hivyo ujianguke, uanguke, ujikwae, utafunwa na wadudu huko. Ndio Mtume aseme maneno haya jamani. Mengine kine. Wa akhraja ad-Daraqutni fil afradi, na ametoa Daraqutni katika hadithi afradi, hadithi moja moja. Wal Khatib, na al-Khatib bila shaka al-Khatib al-Baghdadi wa Ibn Asakir an Ali, kutoka kwa Ali radhiallahu anhu, qala, kasema qala li Rasulullah, kanambia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tunasema hii qala li ina muhimu mkubwa zaidi kuliko ile qala. Sababu qala kasema tu, kila mtu anaweza kuyaokota maneno, lakini qala li kanambia mimi, maana yule sasa anayetusimulia lazima awe na mazingatio ya kutosha, kwa sababu ile maneno aliambiwa yeye kama yeye. Hata kama ni dhahiri, lakini aliambiwa kwa mazingatio ya kwamba wewe uzingatie jambo hili.
Qala li, kanambia mimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa'altu Allah an yuqaddimaka thalathan, nilimuomba Mungu akutangulize wewe mara tatu nimeomba. Fa aba alayya, akanikatalia, illa taqdima Abu Bakar, sikuwa nimtangulize Abu Bakar. Kwa hivyo Mtume sallam alikuwa akiwaangalia masahaba zake wote wale, na alafu anamuomba Mwenyezi Mungu, nikiondoka mimi nani ashike? Sasa katika wote wale kawatakia kheri wote, Ali kamtakia, Uthmani kamtakia, Umar kamtakia, na wengine na wengine na wengine, akiwemo Abubakar. Lakini inaonekana kila akiomba ishara anazopewa na Mwenyezi Mungu ni kwamba Abubakar, Abubakar, Abubakar. Tumesema sio mimi nilitaka, lakini ni Mwenyezi Mungu. Imefahamika hiyo. Anatusaidia kwa kweli katika kuweka sawa haya mambo. Wa akhraja Ibn Sa'di an al-Hasan, na ametoa Ibn Sa'di kutoka al-Hasan qala, anasema qala Abu Bakr. Huyu anaonekana ni al-Hasan al-Basri katika matabina wakubwa. Kasema Abu Bakar, ya Rasulullah, mjumbe Mwenyezi Mungu, ma azalu arani ata'u fi adharati nasi, qala latakunanna minan nasi bisabili, qala wa ra'aytu fi sadri ka raqmataini, qala sanataini. Haya, Abu Bakar anasema ya Rasulullah, mjumbe Mwenyezi Mungu, ma azalu arani, naendelea kujiona, sijaacha kuwa najiona, manake naota kwenye ndoto, ndio arani hapa, manake naota. Kama mtakumbuka kwenye sura Yusuf, qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra wa qala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minhu nabbi'na bita'wilihi inna naraka min al-muhsinin. Kwa hivyo arani najiona, yani kwenye ndoto. Abubakar akiota ndoto hii, inni arani, inni ma azalu arani, naendelea kujiona kwenye ndoto, ata'u fi hadharati nasi, na kanyaga kwenye vinyesi vya watu. Yani kuna sehemu napita watu wamejisaidia, mimi nakanyaga vinyesi, naota hivyo, nakanyaga vinyesi. Ndoto hiyo, mtu akiota nakanyaga vinyesi afahamu, eh? Tena inaonekana bila viatu, watu wameshajisaidia, wengine vistuli, wengine ndoo nzima, mimi nakanyaga tu fi hadharati nasi. Qala, akasema latatakunanna minan nasi bisabilin, wewe kwa watu utakuwa na njia, wewe kwa watu utakuwa na njia, manake utawatawala, utawaongoza. Kwa hivyo kuongoza ni kama kukanyaga vinyesi vya watu au uchafu wa watu. Qala, akaendelea kusema wa raaitu fi sadri, na nimeona kifuani kwangu karaqmataini, kama namba mbili hivi, namba mbili zipo kwenye kifua changu. Qala sanataini, akaambia ni miaka miwili. Na Abubakar katawala miaka miwili na nusu kafa, miaka miwili na nusu akafa. Kwa hivyo baada ya Mtume sallam kufa akatawala yeye kwa miaka miwili na nusu akafa, naye kafa baada ya miaka miwili na nusu baada ya kufa Mtume naye akafa. Wa akhraja, na ametoa Ibn Asakir an Abi Bakrata, kutoka Abi Bakrata na sio Abu Bakar. Qala, akasema ataitu Umar, nilimfika Umar, wa baina yadaihi, na mbele yake qaumun yakuluna, kuna watu wanakula, pana msosi. Farama basarahu, akarusha macho yake, yani mtazamo wake, akanitazama, fi muakhari alqaumi, mwisho wa watu, akatizama ila rajulin, kwa mtu mmoja. Faqala, akasema ma tajidu fima taqra'u qalbaka min alkutubi, unapata nini katika unachosoma kwenye moyo wako kwenye vitabu? Qala, akasema khalifatu nabi sallam siddiquhu, khalifa wa mtume ndio siddiqi wake, msadikishaji wake, hicho ndio ninachokipata. Wa akhraja Ibn Asakir an Muhammad bin Zubair qala arsalani Umar ibn Abdul Aziz, alintuma Umar ibn Abdul Aziz, mmoja katika matabina na kiongozi mkubwa, ila al-Hasan al-Basri, kwenda kwa al-Hasan al-Basri, mmoja katika matabina na mwanachuoni mkubwa. Huyu Umar ibn Abdul Aziz alikuwa kiongozi katika makhalifa, lakini naye ni katika matabina, na al-Hasan al-Basri ni katika matabina wakubwa naye, lakini alikuwa mwanachuoni, si kiongozi. As'aluhu, namuuliza ana shia kuhusu vitu. Fajitu, nikamwendea, faqultu lahu, nikamwambia ishfini, niponeshe, fi makhtalafa an-nasu fihi, katika waliotofautiana watu ndani yake. Hapa niponeshe manake nisaidie niweze kujua jambo. Hal kana Rasul sallam istakhlafa Abu Bakrin, je, Mtume sallam alimtawalisha Abu Bakar? Fastawa al-Hasan qa'idan, Akajiweka sawa Hasan kukaa kitako. Alikuwa kakaa, lakini alipoulizwa swali akakaa sawa sawa, akajiweka vizuri. Waqala, akasema awa fi shakkin huwa la abalaka, je, kuna shaka katika hilo? Msona baba we? Manake la abalaka, huna baba we, ni neno la hasira unamwambia mtu la abalaka, eh? Huna baba we. Yani kwa nini unauliza swali hilo? Linatiwa shaka hilo? Hakuna shaka kwenye swali hilo. Kakasirika. Ai wallahi alladhi, anamaanisha na hapa kwa Mwenyezi Mungu ambaye la ilaha illa huwa, eh? Laqad istakhlafahu, kamtawalisha. Wala huwa kana a'lama billahi, na kweli yeye alikuwa akimjua zaidi Mwenyezi Mungu, wa atqalahu, na mcha Mungu zaidi, wa ashadda lahu makhafatan, na mwingi wake kumwogopa, min an yamuta alaiha wa lam ya'murhu, kufa na ule ukhalifa bila ya kumwamrisha yeye. Wa akhraja Ibn Adi an Abi Bakr an Ghiyath au Ayyash, huyu ni Ayyash, eh? Wa an Ayyash qala qala lirashid, kanaambia mimi Rashid, ya Abu Bakr, ewe Abu Bakr, na jina lake lilikuwa Abu Bakr huyu Ibn Adi an Abi Bakr bin Ayyash, huyu ni Abu Bakr, eh? Sasa Abu Bakr huyu ndio bin Ayyash. Ya Abu Bakr, e Abu Bakr, kaifa istakhlafa an-nasu Abu Bakr as-Siddiqi, vipi watu walimtawalisha Abu Bakr as-Siddiqi? Qultu, nikasema ya amira al-mu'minina, ewe kamanda wa Islam, sakata Allahu wa sakata rasuluhu, Mungu alinyamaza na mtume akanyamaza, wa sakata almu'minuna, na waumini wakanyamaza. Qala, akasema wallahi ma zidtani illa ghamman, na hapa kwa Mungu hujaniongezea isipokuwa majonzi au dukuduku, bado sijafahamu. Qala ya amira almu'minina, akasema e amira almu'minin, maridha an-nabiy, mtume aliuma sallallahu alayhi wasallam, thamaniyata ayamin, kwa siku 8, wiki nzima na siku moja. Fadakhala alayhi Bilal, na kaingia kwake Bilali, faqala, akasema ya Rasulullah, man yusalli binnasi, nani atakayesalisha watu? Qala, akasema mur Aba Bakrin yusalli binnasi, kamwamrisha Abu Bakar asalishe watu. Fasalla Abu Bakr binnasi, Abu Bakar akawasalisha watu thamaniyata ayamin, kwa siku 8. Walwahyu yanzilu, na wahyi unateremka kwa sababu mtume hajafa bado. Lakini fasakata Rasulullah, mtume akanyamaza, hakusema kwa nini Abu Bakar anasalisha watu siku 8, kanyamaza kimya. Lisukuti lai, kwa sababu na Mwenyezi Mungu naye kanyamaza kimya, hakusema jambo lolote. Wasakata almu'minuna, na Waislamu nao wakanyamaza kimya, lisukuti rasulillahi, kwa sababu ya kunyamaza kimya mtume hakusema chochote. Faajabahu faqala, akashangaa kweli na hoja hii, akasema barakallahu alaika, Mungu akubariki wewe, umejenga hoja kwamba ikiwa Abubakar kasalisha watu siku 8 na Mwenyezi Mungu hakusema lolote, na mtume yuko hai anaumwa, na mtume mwenyewe akanyamaza kimya hakusema lolote, na Waislamu nao hawakulalamika chochote, hazitoshi hizi kuwa ni hoja ya kwamba yeye ndo mtawala baada ya kufa mtume? Na uimamu ule wa msikitini ulikuwa ni imamu wa mtume, na msikiti ule uitwa Masjidu Nabawi, msikiti wa mtume. Kwani sisi tunafanyaje ikiwa yule shekhe wetu mkubwa pale kama ameumwa nini, akija mwanafunzi mkubwa akashika darsa pale, shekhe akapata taarifa akanyamaza kimya mpaka shekhe akafa? Tena huyu tutasema hafai, tutasema hafai wakati alikuwa mwenyewe shekhe kabla hajafa kapata taarifa na kanyamaza kimya, na yule anaendelea darsa, tena hafai vipi? Na mimi ndo najua mashekhe wako wengi sana wamepokea darsa za mashekhe wao pale walipoumwa. Tena wanamwendea shekhe, bwana unaumwa sasa darsa pale isimame au hivi? Sema tafuteni mtu yoyote mnayemridhia pale katika wanafunzi, akupitisheni pitisheni. Mkisha mnamchagua mmoja anasimama anawapitisha pale, anapewa taarifa, sasa waendeleeni. Tena akija akaanguka yule shekhe akafa, huyu hafai tena kuwa pale kushika darsa. Eh? Watu wa mpira wanajua mchezaji hodari kaumia, si anaingizwa reserve. Sasa ikiwa huyu aliyeumia tena ndo kavunjika mguu, anakatwa mguu, hawezi tena kucheza mpira. Yule reserve kule afanyeje? Atolewe? Au ndo abaki pale pale sasa kisha kamata namba? Twendeni mbele. Mambo mengine wala hataki ubishi, anataka akili za kawaida tu, eh? Haya, kwa hivyo hiyo ndio imekwenda hivyo. Basi akamwambia umenitosheleza kwa nini? Kwa hoja. Waqad istambata jama'atun min al-ulamai, na wamechipusha hoja, wamezalisha hoja kundi la wanazuoni, khilafata Siddiqi, ukhalifa wa Bakr Siddiqi, min ayati al-Qur'an, katika aya za Qur'ani. Ingawa aya hazisemi wazi, lakini kasema wamechipusha hoja. Unaweza ukakubali, unaweza ukakataa, lakini hiyo ni kazi ya wanazuoni. Fa akhraja al-Baihaqi an al-Hasan al-Basri, akatoa al-Baihaqi kutoka Hasan al-Basri fi qawli ta'ala, katika kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Enyi mlioamini, msiwe na wasiwasi yoyote atakayerudi miongoni mwenu kwenye dini yake ya zamani, yani atakayertadi, atakayeacha Uislamu akarudi kwenye ukafiri, asikutisheni huyo. Fasawfa yati Allahu biqaumin, Mwenyezi Mungu atakuja kuleta watu yuhibbuhum, anawapenda, wa yuhibbunahu, na wao wanampenda mtu huyo. Msiwe na wasiwasi. Ikitokea hivyo watu wakartadi wakarudi kwenye dini ya zamani ambao walikuwa ni Waislamu wakarudi kwenye ukafiri, nyie msishtuke. Hapo Mwenyezi Mungu ataleta watu wanampenda na yeye anawapenda watu hao na wanampenda yeye, watakuja kukusaidieni, msio na wasiwasi. Hii Suratul Maida. Qala, anasema huwa wallahi Abu Bakar wa ashabu, huyo anayependwa na Mwenyezi Mungu naye anampenda Mwenyezi Mungu ni Abu Bakar na wenzake. Lamartaddat al-arab, waliportadi baadhi ya Waarabu, jahadahum Abu Bakar, alipambana na Abu Bakar wa ashabu na masahaba zake au wenzake, hata radduhum ila Islam, mpaka wakarudi katika Uislamu. Pale alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya Waarabu walirudi kwenye nini? Kwenye ukafiri. Walikuwa wanafikiri kuwa Mtume hatokufa au atakufa muda mrefu sana baadaye, na wengine walikuwa wanaona kwamba kwa sababu kafa, labda taratibu za kichifu zitazingatiwa kwamba mwanawe au jamaa yake wa damu wa karibu ndio atakayetawala. Sasa alipokuja kukamata Abubakar wakasema hatutaki, wakahama. Na wengine wakasema hatupeleki tena zaka, wakaacha kutoa nini? Zaka. Lakini Abubakar akasimama kidete, akapambana nao mpaka wakarudi kwenye mstari. Na wengine wakasalimu amri, wengine wakashindwa. Na wako wengine wakaanza kufikiria kusema na sisi tuwe na mitume wetu. Wakazusha tena mitume wakina Musailima al-Kadhabu na wengineo wakajitokeza. Na yakawa mapambano makubwa, lakini hatimaye wakashindwa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema atawaleta watu wanaompenda na anaowapenda. Sasa hayumo Umu Abubakar aliyesimama baada ya watu kurtadi akarudisha kwenye mstari. Kwa hivyo hiyo nayo inadokeza juu ya jambo hilo. Wa akhraja Yunus bin Bakir an Qatada taqala, kutoka kwa Qatada katika matabina huyu amesema lamma tuwfiya an-nabii sallallahu alayhi wasallam irtaddat al-arab. Unaona alipokufa Mtume sallam baadhi ya Waarabu walirtadi. Fadhakara qitala Abi Bakri lahum, akataja vita vya Abu Bakari na wao, ila anqala, mpaka akasema fakunna natahaddathu anna hadhihi al-aya, basi kwa sisi tukisema kwamba aya hii nazalat fi Abi Bakri wa ashabi, imeteremka kwa Abu Bakar na wale masahaba wengine waliomuunga mkono katika kupambana na watu waliohama dini. Fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, Mwenyezi Mungu atawaleta watu wanampenda yeye na yeye anawapenda na wao wanampenda. Wa akhraja Ibn Abi Hatim an Juwaibir fi qawlihi ta'ala, ametoa Ibn Abi Hatim kutoka kwa mtu mmoja anaitwa Juwaibir, tasghiri ya Jabir, Jabir Juwaibir, bidhammi aljim inakuwa Juwaibir, fi qawlihi ta'ala, katika kauli ya Mwenyezi Mungu inasema qul lilmukhallafina min al-a'rabi satud'auna ila qaumin uli ba'sin shadidin, waambie wale wanaokaa nyuma, ndio mukhallafina, wanaonuma numa, yani hawataki kwenda vitani, ndio mukhallafuna. Wakiambiwa twende vitani, wao wanabaki wanasuasua. Kwa maneno mengine, sema kuambia wanaosuasua minal arabi, katika mabedui, satudauna ila qaumin, mtaitwa kwenda kwa watu ulibasin shadidin, wenye vita vikali, mkapigane nao. Kama kweli mna imani mtaitikia, kama hamna imani mtaondoka. Hicho ni kipimo. Suratul Fath hiyo. Qala hum Banu Hanifa, hawa ni Banu Hanifa. Qala Ibn Abi Hatim wa Ibn Qutayba, hadhihi al-aya hujjatun ala khilafati as-Siddiq, aya hii ni hoja juu ya ukhalifa wa Abubakar Siddiq, li'annahu alladhi daa ila qitalim, kwa sababu yeye ndio ambaye amewaita watu wende wakapigane katika vita hivyo. Satudauna, mtaitwa na nani? Mtume alikuwa akishakufa wakati tukio hilo linatokea, ingawa aya imeelezea kwamba litatokea hilo. Kwa hivyo ilikuwa ni Abubakar aliyowaita.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.